Yes, kama kawa hii hapa hivi ni Entertainment, mimi ni Brands TZA. Nipo na story hapa ambayo inamhusu Harmonize pamoja na promota wa muziki kutokea kule nchini Nigeria, anajulikana kama DJ Chill, ambapo yeye ameripoti kwamba amemlipa Harmonize pesa ili akatumbuize kule Canada, lakini hajatokea. Ikumbuke hii sio mara ya kwanza bana kwa kitu kama hiki kumtokea Harmonize. Tunakumbuka kule Kenya ilimtokea hii na akakamatwa kwamba amelipwa pesa akaperform lakini hakutokea. Tuliona alikamatwa baadaye akaachiwa na issue kama hizo, na imekuja tena kutokea kipindi hiki kwa msanii kutokea nchini Nigeria ambapo yeye alifika kabisa nchini Tanzania lakini siku ya show hakutokea bana, kwa kile ambacho kilikuwa na mikanganyiko mingi mingi sana, lakini siku moja baadaye alikuja kuzungumzia kwenye press conference na waandishi wa habari kwamba ni nini ambacho kilitokea hadi kikamfanya asitokee kwenye ile show, na tuliona walikuja kufanya show nyingine Ijumaa yake, si ndio? Sasa hii imekuwa tena kwa Harmonize, naweza kusema mara ya pili kukutwa na kisanga kama hiki, ambapo kuna DJ kutokea nchini Nigeria bana, yeye ameripoti kwamba amemlipa pesa Harmonize lakini hajatokea. Sasa hii ni sauti ya promoter wa show hiyo kutokea Nigeria, DJ Chill, ambaye yeye analalamika kuwa msanii Harmonize ameshindwa kufanya show nchini Canada baada ya kulipwa kiasi cha US dola 10,000 ambazo ni zaidi ya milioni 23 za Kitanzania. DJ Chill anasema kuwa tayari walishafanya makubaliano na Harmonize na akalipwa kabisa, lakini aliingia mitini na akawa hapokei simu mpaka muda huo. Harmonize alitakiwa kutumbuiza kwenye miji mitatu nchini Canada kuanzia Oktoba 7 hadi Oktoba 10, lakini ndio hivyo akawa hajafika. Kwa mujibu wa promota huyu, anasema kwamba tayari jambo hili limefikishwa mikononi mwa polisi nchini Tanzania na linafanyiwa kazi. Sasa unaweza ukaona kile ambacho promota amekisema, na nitakuwekea sauti hii uisikilize kwa makini, ni kipi ambacho promota huyo kingine amekizungumza kuhusiana na Harmonize kumlipa pesa na asitokee kwenye show hiyo nchini Canada. Umeona, nimejaribu kupita kwenye akaunti hiyo ya DJ Chill, nimekuta inaonekana ni promota mkubwa Afrika kwa sababu nimeona ni festival nyingi au matamasha mengi amekuwa akiandaa kwa upande wa hapa Afrika, lakini pia nje ya Afrika, nikimaanisha Marekani pamoja na bara la Ulaya. Umeona, nimeona hapa kuna show hii ambayo itafanyika Novemba. Kuna wasanii wengi sana wa Nigeria lakini pia wa UK huko, umeona. Lakini pia nimeona kuna picha hapa ambayo ikionyesha akiwa na Harmonize bana, na inaonekana kabisa ilikuwa ni Burundi kwa sababu amewashukuru pale mashabiki wa Burundi kutokea kwenye show hiyo ambayo aliifanya Harmonize. Sasa ile show ambayo aliifanya kule, huenda promoter ambaye aliandaa show hii ni huyu huyu ambaye amemshtaki kushindwa kutokea kwenye ile ya Canada kule. Umeona? Lakini pia nimeona yuko na Kajala hapa, si ndio? Lakini achana na hizo tu, show ni nyingi sana ambazo nimeona amekuwa akiandaa show za Kizz Daniel, sijui Omah Lay pamoja na wasanii wengine wengi. Inaonyesha kabisa ni promoter mkubwa Afrika ambaye amekuwa akiandaa matamasha kama haya. Sisi tutajaribu kutafuta uongozi wa Harmonize ili waweze kuongelea hili kama ni kweli, na kama ni kweli kabisa watujuze ni nini ambacho kilisababisha Harmonize asitokee kwenye show hiyo nchini Canada. Drop comment yako hapo chini, maoni yako ni yapi? Mimi ni Brands TZA, hii hapa hivi ni Entertainment. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za kiburudani.
So I just want to send this message. My name is Chimezie Chukwubike. I'm popularly known as DJ Chi Entertainment. My Instagram handle is DJ Chi Entertainment. That's in DEEJAYCHI, one word, then Entertainment. On sometime August 8th, I sent Harmonize the amount of $10,000 as deposit for Canada tour that we agreed upon. The Canada tour was supposed to be $8,000 per city, which is $24,000 for 3 cities. Venues were booked. All agreement was made, written in contract, and he signed. To my greatest surprise, he started deviating, and
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.